Baba wa watoto watatu ambaye hivi karibuni alionekana kufurahia na mkewe kupitia mtandao wa Facebook wiki moja iliyopita ameibua jipya baada ya kumng'ata na kuinyofoa pua ya mkewe huyo tena wakiwa ndani ya nyumba ya baba yake. King Felix Nero na mkewe Queen Nero wapo kwenye ndoa kwa miaka 5 sasa na tayari wana watoto watatu pamoja, lakini Felix amekuwa akishutumiwa na mkewe kwa kushindwa kuwa mwaminifu kwenye ndoa yao na kumsaliti mkewe mara kwa mara. Inadaiwa kuwa mwaka jana wanandoa hao raia wa Nigeria waligombana kisa tu mwanaume huyo kumtaka kimapenzi binamu wa mkewe huyo aitwaye Ejiro Praise, ambapo taarifa hizo zilisambaa katika mitandao ya kijamii. Kutokana na manyanyaso ndani ya ndoa, Queen aliamua kuondoka kwa mumewe na kurejea nyumbani kwa wazazi wake huko Asaba, Delta State. Nero kupitia mitandao ya kijamii alimwomba mkewe huyo kurejea nyumbani na watoto, huku akimwomba msamaha kutokana na yote aliyomtendea na kuahidi kujirekebisha na kutorudia tena makosa. Juni 3 ambayo ni siku ya birthday yake, Nero alimwandikia maneno matamu mkewe ambayo yalimshawishi kurejea kwa mumewe. Queen aliahidi kurejea kwa mumewe Juni 4, lakini siku hiyo hiyo Felix ndiye alienda nyumbani kwa wazazi wa mkewe. Alipofika huko, ugomvi uliibuka tena na kumng'ata pua mkewe na kuinyofoa kipande na kuondoka, kisha kuibukia mtandaoni akidai anataka kujiua, huku akiwaomba watu wamsamehe kwa kitendo hicho na kusema kuwa hata kama atakuwa amekufa ataendelea kuwapenda watoto wake. Nero alisema watu wasimhukumu kwani anafahamu yeye pekee maumivu anayopitia ikiwemo kupatwa msongo wa mawazo kwa miaka mingi. Watu wa mitandao walimtaka mkewe huyo kusahau tofauti zao na kurejea kujenga familia yao kwa upendo ili kuzuia mumewe huyo asijitoe uhai. Video ya mkewe huyo imesambaa mtandaoni akilia, damu inamtoka mfululizo na sauti za watoto wao zinasikika kwa nyuma wakilia na kumuita mama yao. Watoto walisikika wakilia kwa uchungu wakimuita mama yao mami. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yani TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni, na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.